Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mara baada ya kocha Benchika kuweza kuvunja mkataba na klabu ya Simba Sport Club, mambo mengi yamekuwa yakizungumzwa kuhusiana na nani atakuja kushika nafasi ya kuwa kocha mkuu, licha ya klabu ya Simba Sport Club kwa sasa kuwa chini ya kocha Juma Mgunda kwa muda, ambapo tunafahamu Juma Mgunda amekuwa ni miongoni mwa makocha ambao wamekuwa wakifanya vizuri, lakini baadhi ya watu wamekuwa wakitoa maoni ya kuomba Juma Mgunda akabidhiwe walau klabu ya Simba Sport Club kuweza kuinoa kwa takribani ya mwaka mmoja ili waweze kuangalia huenda akaweza kuisaidia pakubwa zaidi ukilinganisha na makocha ambao wamekuwa wakitoka nje kuja kuifundisha klabu ya Simba Sport Club. Sasa uongozi wa klabu ya Simba kupitia Mo Dewji umeanza mazungumzo ya awali na kocha Nabi ambaye tunafahamu ni kocha wa FAR Rabat ya nchini Morocco, ambayo pia aliwahi kuifundisha klabu ya Dar Young Africa na kuweza kuipa mataji misimu miwili huku ikipata mafanikio makubwa ya kuweza kufika katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Sasa leo hii kocha Nabi ameweza kufunguka mazito kuhusiana na ofa ambayo ameweza kuipata kutoka katika klabu ya Simba, ambapo amedai kwamba ni moja kati ya ofa nzuri, lakini anachohitaji ni waweze kukaa chini na kujadili mustakabali wa mkataba wake, lakini pia kuangalia vitu ambavyo atavihitaji viweze kutekelezwa kwa mara moja, kutokana na kwamba hahitaji ubabaishaji pindi anapokuja kuifundisha klabu ya Simba kama makocha wengine ambao wamekuwa wakipita na kushindwa kutekeleza yale ambayo walitakiwa kuyatekeleza kwa msimu mzima. Hilo ndio suala kubwa ambalo ameweza kulisema kocha Nabi kuhusiana na yeye kuweza kukubali kuja kujiunga na klabu ya Simba ili mradi tu yeye aweze kutekelezewa majukumu yake, lakini pia kuweza kuhakikishiwa usajili wa wachezaji ambao amekuwa akiwahitaji ambao wataweza kuja kuleta tija katika mashindano makubwa, lakini pia mashindano ya ndani ya Tanzania. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kuhusiana hiki ambacho amekisema kocha Nabi? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama bado hujajiunga nasi, jiunge nasi kwa kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo. Asante sana.